Naomba niendelee kwamba wakati mwanamke anapendwa, mwanamke analazimika kutii, kunyenyekea, kuwa chini. Yaani kama ambavyo una uwezo wa kuziona bashasha za malikia mbele ya mfalme. Sio kwamba anakuwa mtumwa, sio mtumwa. Sio kwamba anakuwa duni, sio duni. Hapana. Na Biblia inaposema mkae na wake zenu kwa akili, kwa akili. Manake kwa ufahamu. Umfahamu mkeo anahitaji nini, ana changamoto gani, ana mapungufu gani, umwelewe. Kwa hiyo na mke analazimika hivyo hivyo kadhalika. Mwanamke ukiishi kwa mwanamume anayekupenda, nyenyekea. Uwe mnyenyekevu mbele ya mume wako kwa kiwango kinachotakiwa. Wakati mwingine tunaona unyenyekevu ni kama ujinga, ni kama kudharauliwa, lakini ndio maisha. Kwa sababu kula ambako unamuona mkeo, mmeo yupo. Kumbuka mke anaenda mahali ambapo kuna upendo. Haijalishi mtu anayemuonyesha upendo ni wa aina gani. Madamu anaweza kukutana na maneno matamu mazuri yanayomfurahisha, anaenda. Na mwanaume hivyo hivyo akikutana na mtu ambaye yuko tayari kujinyenyekeza kwake, akipewa 10,000 anaipokea mpaka anapiga magoti chini, anamshukuru, asante baby, kwa maneno matamu na mazuri, anapendwa kuheshimiwa. Anapendwa kuonyeshwa unyenyekevu. Wanawake, mkubali kuwanyenyekea waume zenu. Mnapowanyenyekea haina maana ya ninyi kuwa watumwa. Biblia inasema ninyi ni wasaidizi wa mume. Sasa msaidizi maana yake ni mshauri. Ni mtu ambaye anapaswa kujua kwamba niko mbele ya nani, anajisikia vizuri hata kama kuna changamoto. Changamoto ikikutokea una bosi wako kuna shida. So unamshukuru Mungu kwamba asante, leo hata changamoto hii imekuja imenikuta na bosi yupo. Kwa hiyo sitapata shida. Maana kosa moja unamwambia bosi anatoa jibu. Kwa hiyo ndivyo mwanamke unapaswa pia ukae na mume wako. Kuwa mnyenyekevu, acha karaha. Unakuwa mwanamke hushikiki, una maneno ya ajabu ajabu tu. Ukiwa na mmeo huwezi kufurahi, huwezi kuonyesha chochote kama mtu amembea. Mumeo anapofanya vitu ambavyo ni vizuri, amevipatia kwako, vinakufaa hata kama ni vya kiwango cha chini, onyesha furaha, onyesha kunyenyekea, onyesha kama ni mwanamke wewe unayependwa. Usionekane kama una bahati mbaya. Mimi ninakushauri mwanamke yeyote uliyeko kwenye ndoa, kaa mezani, fikiria vizuri, unaishije na huyo mume. Ndiyo ana matatizo. Hayo matatizo yana uwezo wa kukuzuia ukamnyenyekea. Yana uwezo wa kuzuia usiwe mwaminifu kwake kwa mazingira ambayo yanawezekana kwa. Nini kinakusumbua? Mpaka unafika mahali mnakuwa hamuelewani, mnagombana, mnapigana ngumi, mnafukuzana, mnasemana maneno machafu mnapokutana na watu mbalimbali. Hebu nyenyekea kwa mmeo, umnyenyekee vizuri, zungumza naye kwa lugha ya mke inayopaswa, inayofaa. Mwanaume hubembelezwa kama vile ambavyo mwanaume anambembeleza mwanamke. Kwa hiyo kuna wakati nafasi yako ikifika, mama chukua nafasi. Angalia mazingira ambayo yanawezekana kufanyika kuwepo. Usibweteke mama. Umependwa, pendeka kwa mazingira ambayo yanawezekana kufanyika kuwepo. Kwa hiyo ningependa kukutia moyo kwamba Mungu anatamani kuiona ndoa kuwa ya kudumu kwa sababu misingi yake imejengwa kwenye upendo na mke anamnyenyekea mume wake. Na hata familia na watoto mnaowazaa watajifunza vizuri kwa sababu watawaona namna ambavyo mnaishi kwa furaha, mnashirikishana mambo mbalimbali. Unajua kuna vitu vingine mwanaume ana uwezo wa kuvifanya bila wewe kutarajia. Unaweza ukashtukia unamuona mume anaingia jikoni mpaka unashangaa, lakini ni kwa namna gani unamheshimu, unamnyenyekea, unamuonyesha unyenyekevu wa kiwango cha juu, anajiona. Maana mwanamume yeyote hapendi kuona mamlaka yake yanaporwa. Sasa ukianza dalili za kuonyesha kimsingi kwa kufuata ma story ambayo yanazungumzwa ya haki za binadamu, mwanamke ana haki, ndio mwanamke ana haki, kuna haki zinazohitaji kudaiwa, lakini tukienda kibiblia, Mungu ametuainisha akatuweka vizuri. Unaona, hakuna haki ya mke kuchukua nafasi ya kuwa kiongozi wa familia kama mwanamume.
Una haki ndiyo, lakini kwa nafasi yako. Kwa mume unapomwachia nafasi yake kuwa baba wa familia, kuwa kichwa cha familia, na akakuonyesha upendo, nyenyekea chini yake. Utaishi na mmeo vizuri sana, na changamoto zitakuwa za kawaida. Na kwa Wakristo tunawaambia ya kwamba hakikisha wewe na mume wako muna muda wa kuzungumza, muna muda wa kusoma neno la Mungu, muna muda wa maombi, muna muda wa kumshukuru Mungu kwa yale ambayo Mungu anawatendea na kushirikishana mambo mbalimbali mema, magumu na mazito kwa furaha na bashasha kubwa. Hapo ndipo mtamuona Mungu katikati ya ndoa yenu. Utatamani kumwambia Mungu asitupeleke mbinguni, badala yake tubaki hapa duniani, kwa sababu ya uzuri wa kuishi kwenye ndoa. Hakuna taasisi tamu kama ndoa ikitendewa haki na watu wote wawili. Mungu akubariki. Nitazungumza na wewe baadaye.